Simba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao Young Africans anaenda kujiuliza tena mchezo wa ngao ya jamii baada ya kulikosa msimu uliopita. Mzee Maokoto, kwanza habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwema?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe siku ya leo, ikiwa ni siku hadhimu kabisa ambayo Young Africans mna shughuli dhidi ya watani wenu.
Naam, naam.
Kuna dalili za kutoboa kwenu umeziona?
Tena sio shughuli tu. Leo sema kwamba kuna shughuli ya watu wazima na watoto. Wao wanasema ukiona kuna mzee amepotea huko kwenu mumtafute jangwani. Sasa ataonekana leo. Ukubwa dawa, si wanasema? Ataonekana sasa ukubwa wa mtu mzima na mtoto utaonekana leo.
Mtu mzima dawa.
Mtu mzima dawa.
Kwa mtu mzima ana nafasi yake.
Naam, naam.
Kwa nyinyi Yanga mna nafasi yenu.
Nashukuru tu wamerukaruka lakini wamekuja kwenye 18. Tulikuwa tunawasubiri kwa hamu sana kwa siku ya leo ifikie.
Wasa vijana damu changa, wakina Mutale, Mukwala, Okejepha. Unamwona mna anaitwa Fernandez Mavambo.
Au wote utawataja mwisho wa siku baada ya dakika 90 zitakuja zile kauli, Mukwala tumepigwa. Kauli nyingine itakuja, Mangungu tuachie timu yetu. Nawaonya kabisa, Mangungu hajahusika kwa hili wala hajasajili.
Kwa mpaka dakika hii Mangungu hajawahi kutajwa.
Hajawahi kutajwa. Na umeona kabisa hata katika tukio azimu kama la juzi lile la Simba Day, eti mtu kama mwenyekiti wa klabu yule hapewi hata dakika 2 za kujieleza. Ilikuwa tu ni show ya mdhamini na familia yake. Yaani pale nashangaa tu Usigelo wa kutajwa.
Kwa bali alibaki nani? Alibaki
Alibaki Usigelo tu kutajwa katika ile nani, katika kutambulishwa pale. Lakini Mangungu hakupewa kipaumbele kile. Sasa tunaomba kabisa chonde chonde kwa mzee wetu, hahusiki kwenye hili. Naombeni kwa matokeo yote atakavyokuwa, Mangungu asifatwe.
Mangungu hana
Asifatwe, hana baya.
baya. Mangungu asisumbuliwe.
Asisumbuliwe.
Kwa sasa hivi inaonekana Mo.
Tena nikuibie siri tu. Ilikuwa goli ziwe 7.
Mzee Maokoto.
Mimi si ndo nakwambia, lakini sasa baada ya kampite kampite kuombana sana na nini, tumezibakisha kuanzia 3 plus.
Ikapungua.
Na wafungaji wa leo utamuona Dube kambani. Dube utamuona katika wafungaji wa leo. Goli moja utaliona la Dube.
Prince Mpumelelo, mwana wa mfalme.
Mwana mfalme
Afu na Jini Odos Baleke.
utaona leo.
Wanasema Chama haonekani sasa hivi. Chama mmempa nini? Mbona Chama haonekani uwanjani vile vitu vyake vile?
Chama amekuja kwenye ulimwengu wa mafundi aliokuwa anawahitaji na kakutana nao. Wao wanaosema Chama haonekani wamsubiri, watamuona. Unajua usimjaji mtu kwa mechi moja au mechi mbili. Ni sawa sawa na mechi tuliocheza sisi ya Yanga Day. Sisi tulikuwa tunakamilisha ratiba ya kutambulisha wachezaji tu. Maxi Mpia Nzengeli anacheza namba 2, wewe ushangai. Halafu wao wanatoka wanasema kama kikosi hichi waje tu. Ukitaka kujua Yanga kweli inatafuta jambo lake, angalia mechi na Kaizer Chiefs, angalia mechi na Augsburg. Na ndio mziki ambao katika ile ndio mziki mmoja wapo watakutana nao leo ndugu zangu.
Kwa hiyo pale mlikuwa kama vile wanasema mlitumia wanahitaji hii kwamba mliofanya kiini macho kwa maana ya kikosi halisi Yanga halisi ni leo.
Mimi ninachokupenda Baraka katika waandishi wa habari wazuri na wanaojua kufuatilia mambo kwa ukaribu, mmoja wapo ni wewe. Ulienda kumchokonoa mpaka Mwijaku kwenye kudaiwa bilioni 500. Huyu mchokozi huyu kila matukio yupo. We subiri tu angalie, na muda wenyewe ndio unasogea. Nao.
Bwana Mzee Maokoto, tupe kauli yako basi. Unawaambia maana umesikia Mwijaku kaikaliani mkewe. Umeiona hiyo? Anaambia kama endapo Mwijaku Simba leo atafungwa, Ali kama unaondoka na mke wa Mwijaku.
Na nashukuru tu msemaji wetu ameshatufata akatuambia naomba mnisindikize kwa ajili ya kwenda kumchukua huyo mke. Nimepewa mimi lakini nitachagua katika nyinyi nimkabidhi nani. Hasa kwa sababu ule ni mshangazi, mimi nitamuomba tu Alikamwe nikabidhi mimi ili mzee mwenzangu. Ni sasa si ndio mzee mwenzangu nikae naye. Hasa wakampe Alikamwe si watamuua jamani. Alikamwe bado wasimzeeshe namna hiyo.
Kwa hiyo mke wa Mwijaku anakufaa kabisa.
Si mshangazi, mimi nitamlea. Si unajua tena wazee. Hatuna dogo.
Unaweza kumlea vizuri.
Inaweza kumlea vizuri.
Akatulia kabisa.
Nakwambia utaona kesho hiyo.
Sasa wewe ana mjengo wa bilioni 3, Mwijaku ana mjengo wa bilioni 1.3.
Mjengo tayari unaondoka ule.
Wewe na usino Kigamboni pale.
Mjengo ule uko Reani. Mjengo tunamsubiri tuna nia roho. Shwa, kesi inaanza mwezi wa 9. Na vile vile sijakuja peke yangu. Nina mtu katoka Arusha kwa ajili ya kuja kuangalia mechi.
Ndio.
Karibu.
Bwana brother, mambo vipi?
Safi kabisa kaka, mambo vipi?
Shwari kwema?
Safi kabisa.
Bwana, nyinyi ndio wenye Yanga yenu.
Ndio
Na mmekuja hapa kwa ajili ya kuiangalia Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
mimi nimetoka Arusha, nimewasili hapa jana jioni kwa ajili ya kuja kuangalia mtanange huu wa wanasema wasimu wa jadi.
Wasimu wa jadi.
Lakini ninachokiona mimi leo nafikiri mashabiki wa Simba watarudia tabia yao ambayo huwa kila siku wanaifanya, tabia ya kuwalaumu viongozi, maana walisema wamesajili.
Tabia gani tena hiyo?
Sasa leo
Malizana nao.
tutakapomalizana nao leo hapa kibabe, itabadilika sasa tena viongozi oh.
Wacheni.
Sasa hatutaki kauli sisi. Sisi tunataka tumuone leo yule mshambuliaji ambaye anaruka tu wa kama anavyosema bwana Ahmed Ali.
Si Mukwala.
Ndio tunataka tumuone leo sasa aruke wa mbele ya Didi Diarra, screen protector.
Mukwala.
Mimi ni waahidi wana Yanga leo itakuwa furaha sana. Maana yake kama alivyosema mzee wa Maokoto hapa, bao ni 3 na kuendelea. 3 plus.
Ikitokea Mukwala akaruka wa.
Sasa hata akitokea akiruka hiyo itakuwa gumu kwa sababu ataruka mbele ya beki gani? Kisiki Ibrahim Abdullah Bacca utaruka mbele ya Job Dickson BBD Big Brain Defender. Kwa kweli shughuli wanayo leo, leo wameatimba. Leo wameatimba. Na Chama huyo uliyekuwa unamuulizia watamuona leo sasa.
Jeuri
Leo anatakiwa wafurahishe ili waseme kumbe tuliachia mali hii, ilikuwa mali kweli kweli.
Au sio?
Ndio kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Mimi niwashukuru sana bwana. Asante sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Pamoja.